STAR ZEAL,
Waoni kwa issue.
nataka kufahamu pia na watu ambao wanatusikiliza sasa hivi, Cheza na Breezy, sawa eh?
Yeah.
Nataka tufahamu ilikuwaje kwaje ile fumanizi lako la Duga.
Aha.
Da. Yaani hiyo siku yenyewe nikikumbuka kidogo kama naweuka, ila ukweli tunao sisi wenyewe.
Yaani ukweli mnao nyinyi wenyewe ni ukweli kuhusiana na nini?
Na hicho ambacho kilitokea ambacho
Tukio lilikuwaje mpaka likatokea? Mshikaji wangu, madem kibao mpaka wake za watu.
Au sheria unataka kumsaidia?
Aongee mwenyewe. Yes, ndo mlengwa.
Ah ah. Inawezekana pia management ikataka kuongea bana.
Hapana, STAR ZEAL.
Management ikae pembeni kwa sababu alienda yeye kama Star Zile tena.
Yoram, ukweli tunao sisi bwana.
Sasa ni ukweli upi ambao tunahitaji, tunataka kujua sababu wiki ile ambayo ilikuwa imekwisha tulizungumza na watu kwamba STAR ZEAL tutakuwa naye, ilikuwa ni siku ya Alhamisi, lakini ukuweza kutokea, sawa eh?
Tunao sisi.
Tukajua labda unapanga namna ya kutushambulia sisi, lakini tukasema Jumatatu ya leo tukutafute, alafu tuangalie kwamba unawaambiaje watu ambao wanaisikiliza show, yani ilikuwaje, yani ilikuwaje hiyo story, yani japo kwa ufupi tuelewe.
Da, yani hiyo issue bwana ise. Mimi nashindwa kuielezea. Nashindwa kuielezea.
Na unajua tu Yoram alipata attention.
Kabisa yani.
Kubwa sana yani. STAR ZEAL anafumaniwa.
Tuliulizwa.
Watu msanii yupi huyo jamani?
Alafu msanii wenyewe mchanga kabisa
Watu waliuliza.
Hebu tupe ilikuwaje kwaje?
jamani. Mimi nashindwa kuelezea yani.
Hivi ilitokea mkapigana na huyo mtu alokuja.
Hapana, hatukupigana.
Ilikuwaje?
Hatukugombana yani hivyo ambavyo unafikiria yani. Haikuwa hivyo ambavyo unafikiria yani.
Mlielewana
Sasa ilikuwaje ukachukua demu wa mtu, tena ni mwanamke wa mtu?
Hamna, ukweli niko nao mimi mwenyewe.
au mlielewana na jamaa?
Ndio tunataka kufahamu ukweli.
Au mwanamke ndo kaamua tu azingue.
Kufahamu ukweli. Au ni hizi shobo za hizi ngoma mbili ambazo zimechafua hali ya hewa?
Mimi nilisema, lakini ujue.
Kutokea wapi?
Nimesema wasichana wanapenda sana hizi nyimbo za kubembeleza.
Ulisemeje?
Ise unatafuta hatari wewe makini.
Hivi STAR ZEAL kwamba yule mwanamke alivyokuja pale, sawa? Mli sijui pia ni kiki mlikuwa mmeitengeneza kwa muda mfupi. Wewe ulijua kama yule mwanamke atatokea ile sehemu?
Hapana.
Ukujua kama atatokea? Na kama ukujua atatokea yule mwanamke, ilikuwaje aanze kupigana na yule mwanamke mwingine?
Wanawake, si unajua wivu bwana.
Okay, basi tuambie.
Wivu sometimes, wivu vitu kama hivyo.
Mwili mdogo.
Wivu
Yaani
Kamwili kataga.
ndio umesababisha vitu kama hizo.
wivu ndio umesababisha. Na we mwenyewe kwa akili zako labda unafikiri kati ya yule mwanamke aliyokuja na mwanamke wa mtu uliokuwa naye, nani ni mwanamke sahihi kwako?
Yaani bwana, ukweli niko nao mimi mwenyewe bwana.
Sasa wewe unataka kufahamu huo ukweli, STAR ZEAL.
Mke wa mtu kumbe.
Unataka kufahamu huo ukweli. Unajua wakati mwingine
Da, yaani
Au management alijui hili jambo kweli?
unatufumbua hajui ya.
management haijui.
Yaani wewe ananishtukiza hapa.
Management haijui kabisa.
Management haijui, yaani ndo anawashtua.
Lisemwalo lipo, lakini lisemwalo lipo.
Sasa bana, tukiachana na STAR ZEAL kwa sababu inaonekana kama hataki kuzungumza tukio the way lilivyo, sawa eh?
Nataka kufunguka.
Kwa umbea wetu tuliofanya hapa mjini, sawa, tumemtafuta mwanamke ambaye alikuwa na STAR ZEAL.
Yes.
Ni mke wa mtu, inavyosemekana ni mke wa mtu.
Hiyo siku.
Tunamsikiliza hapa kupitia Cheza na Breezy ya Breezy FM 101.6, na unatusikiliza mpaka time inatumia 7 kamili za mchana, tutakuwa tunamalizana kila usafi.
Za mchana, yes.
Asante kwa wale wote ambao wanatusikiliza. Huyu ni mwanamke ambaye tunaamini kabisa kwamba ni mke wa mtu, cha kwanza. Cha pili ndio mwanamke ambaye amefanyiwa fumanizi, yani amekutwa na STAR ZEAL, sawa eh? Kwa wote tusikilize kile ambacho anakizungumza.
Mzee kapiga chata.
Yes, amepiga chata. Hatari kabisa.
Mimi sio mke wa mtu, mimi sio mke wa mtu, na Star ZEAL mimi ni mchumba wangu, yani ni my boyfriend. Umeelewa? Yani issue ilikuwa hivi, huyu msichana ambaye anasemekana kwamba alitufumania alikuja kweli, alivyokuja akaanza, unajua mtu akifumania mtu anakuwa ila ukweli ni kwamba yule msichana ni shemeji yake STAR ZEAL, yani ana rafiki yake ndio mwenye msichana yule. Kwa hiyo wenyewe wamezoea kwamba wakikutana huwa wanafanyaje, wanakuwa wanataniana. Sasa siku ile alivyotukuta pale akaanza kama ile, unajua mtu akifumania mtu wangu sijui nini sijui nini nini, lakini ukweli ni kwamba yule sio msichana wake na yani hajatufumania, ni utani tu uliendelea pale. Mwisho wa siku watu wakaongea wakacheka, mambo akaisha. Lakini nasikia au sijui STAR ZEAL kafumaniwa na mke wa mtu. Hapana jamani, mimi sio mke wa mtu, mimi ni mchumba STAR ZEAL. STAR ZEAL he my boyfriend. Naomba watu waelewe hivyo, yule ni shemeji yake, atabaki kuwa shemeji yake, na mimi ni kama vile mke mwenzangu kwa shemeji yangu ambaye ni rafiki yake STAR ZEAL.
Haya bana.
Jamani, wote mnaendelea kunihoji sijui kafumania sijui sijui nini.
Wenye wake zao.
Hapana, ila ukweli ndio huo na mimi ndio mweusi.
Na bana, huyo ni mwanamke ambaye amesikika sasa na ndiye ambaye anahusishwa na hilo Tukio zima la bwana Star ZEAL, umenifahamu vizuri, na amezungumza namna mazingira the way yalivyokuwa, ni watu ambao walikuwa ni kwamba wanazungumza, akatokea mwanamke ambaye ni shemeji yake na Star ZEAL, ugomvi ukawa hivyo, lakini mwenyewe Star ZEAL amembwelesha mara kadhaa tulivyomuuliza humu ndani kwamba hahusiani na chochote.
Yes.
Okay, tuambie basi kuhusiana na mwanamke ambaye kasikika. Ni kweli girlfriend wako? Ni kweli kama alivyokuita wewe ni mume wake? Ni kweli ni mke wako? Star ZEAL umeoa lini?
Yaani majamaa nyie mnachokoa chokoa sana. Namba yake sijui mmeipatia wapi?
Hizi ni issue tu za umbea, hizi ni issue za umbea.
Namba yake sijui mmeipatia wapi? Hiyo ni sauti ya mpenzi wangu kweli. Na hicho ambacho amekiongea ndio ukweli wa ukweli. Kabisa.
Na yuko peke yake yani, yuko mmoja tu.
Yuko mmoja.
Unajua wakati Star
Maana
Vurugu vurugu si umeziona.
ZEAL anaongea kuna vitu na note kutoka kwake. Yaani kama unajua akaacha mpaka alikuwa anachezea simu akaacha kama anapiga saa hivi na bracelet. Yaani kama vile kuna kitu zaidi anataka kukiongea. Hebu funguka bwana.
Hamna cha kuongea, ni hivyo.
Usituache kwenye question nini?
alafu anawekaga wengi sana status ukifuatilia, yani sio mmoja.
Funguka. Hapo au ni wale ambao wanajirekodi bado naishi au nini?
Hamna.
Eh?
Mwangu mwenyewe hajawahi kujirekodi hizo mambo.
Star ZEAL, kwa hicho alichokizungumza huyo binti ni kweli.
Yeah. Kabisa, ni ndio kweli.
Kwa hiyo tukio kweli lilitokea, lakini lilikuwa si la fumanizi, bali lilikuwa ni jokes.
Sina kumaliza, yani mimi mwenyewe ndo nashangaa ambapo nyie mmelinoti yani hivyo ambapo mmelileta.
Okay.
Mmelikuta hivyo yani.
Tumepigiwa simu bwana.
Ya kuambiwa yana raha yake shehe.
Tukaambiwa
Unaishi maeneo gani?
Mimi sasa hivi naishi Majengo.
Unaishi Majengo.
Yeah.
Majengo ni jamii ambayo imezunguka watu wengi sana.
Kabisa.
Ni tukio gani la kijamii umelifanya watu wa Majengo kwa kweli tunajivunia kuwa na huyu msanii na tukio ile amelifanya la kijamii?
Kijamii unajua kule bado hatujafanya, lakini mimi na bosi wangu tulibahatika siku ya Jumamosi ilikuwa tulienda kutembelea watoto yatima pale Kaskazini.
Okay.
Yeah.
Nipo tofauti kati ya hivi vile ambavyo nitakuuliza pia.
Yeah.
Kati ya Yanga na Simba ni mshabiki wa timu gani?
Simba.
Simba. Kwa nini imekuwa Simba sio Yanga?
Yeah, chemistry. Yaani wale watu wa Simba yani naona kabisa na chemistry nao.
this is Simba brother.
Ananuna kwa sababu yeye Yanga.
Mbona mna majibu?
Hata mimi ndo maana nikakaa kimya.
Mbona mna majibu ya kala? Umeshawahi kutumia kilevi cha aina yoyote ulivyopanda kwenye stage?
Sikuwahi tangu nazaliwa mpaka leo hii.
Wenyewe wasema mnatafuta mzuka.
Hata siku moja.
Sema ukweli bana, sema ukweli.
Sema ukweli ba.
Sijawahi hata siku moja, hata siku moja.
Sema ukweli.
Mwongea ukweli ni
Sijawahi kutumia kile
Eh?
mpenzi wa Mungu ujue.
chochote kile.
Sema ukweli.
Umeshawahi kuongwa?
Sana.
Eh?
Eh?
Sana.
Kuna ni vitu gani ambavyo vinapelekea mwanaume kuongwa?
Vitu gani vinapelekea mwanamume
Kuongwa yani.
muda mwingine bwana vitu fulani vinapelekea wanaume.
Kama nini yani?
Kama je.
Mambo fulani hivi.
Ya nini?
Ufundi mwingi.
Muonekano, ufundi mwingi.
Six pack.
Ah, hivyo inapelekea mtu unaona.
Ufundi upi sasa?
Umewahi kutoka kimahusiano ama kimapenzi na demu wa rafiki yako?
Ah, sikuwahi.
Je,
Hujawahi kufanya hivyo?
Yes, yeah.
hujai. Lakini kuna kitu nataka nimuulize pia. Je, mtu ambaye amekuzidi umri?
Umeshakutoka na
Maana
Yaani
mtu alije?
hao ndo mahodari, amekuzidi umri.
nimemzidi au yeye amenizidi?
Mtu ambaye amekuzidi umri. Kwa sababu hao ndo mahodari kwa kuhonga.
Ishawahi. Jamani kunizidi ishawahi.
Okay.
Nini kilichokupeleka huko?
Da, wewe.
Hao ndo kufuata.
Kitu kingine bwana.
Maisha.
Tuambie show ambayo ulifanya ukasema kwamba hii ndio show ambayo nimelipwa pesa nyingi kuliko show zote.
Handeni iliandaliwa na Five Brother.
Ulipo shilingi ngapi?
Ilifanyika mwaka jana. Ah, ila siwezi kutaja. Lakini
Aya.
Aliandaa bwana Nasa Makau.
ya bwana Nasa
Mkurugenzi.
Mkurugenzi.
Makawi ile.
Na kuhusiana na hiyo show ni moja ya show ambayo hata Mapene Kanda akasema kwamba kati ya wasanii ambao show inaandaliwa na walikuwa na nidhamu mwanzo mwisho. Show saa 1 kamili, saa 12 kamili wako hapa.
Okay.
Akamtaja bwana Star ZEAL. I think itakuwa na kama si Dachi Zeragon.
Yeah.
Nipe list ya wasanii watatu kutoka Tanga unaamini kabisa kwamba ukiniacha mimi hawa kidogo wanaweza kufika mimi nilipo.
Ah, watatu eh?
Yeah.
Ah, kwanza mwanangu Rai MC, Kasimu wa leo na nani Fadhili Uwezo. Ni wengi lakini hao kwa sababu ndo nipo nao karibu sana.
Bado je?
Yaani nafuatilia kazi zao sana kuliko wasanii wengine wote.
Una ufundi pia kufanya rapping, sio?
Kabisa.
Nikugea beat hapa dakika zetu kadhaa unaweza kutumaliza.
Bless kabisa.
Oh, hebu ngoja nimtafutie dini moja hivi.
Au sio?
Woyo.
Utampa hizo earphones za kwangu, mgee hizo. Tumtafutie kitu kimoja akandamize hapa.
Wo. Naanza mimi sasa hizo rap.
Mzuka kama wote.
Yo.
Aha, aha, aha.
What? Asema yeah.
Na hizi beat pia itakuwa ni kwa ajili yako, takili moja baada ya nyingine.
Sawa.
Sawa, tuangalie uwezo wako. Acha tuanze na beat hii hapa kama unaweza kwenda nayo. Sawa eh? Tufanye hivi.
Bo. I go by the name of my boy Star ZEAL again.
Siko fresh.
Yeah, iko fresh. Yo, yo, yo. Yeah.
Unajua napata hope sana kuhusu ngoma yangu, hasa kwa vipofu. Vipo ataiona video yangu, viziwi watanijua sura tu, so sauti yangu bubu ataipenda. Je, ataimba vipi nyimbo yangu? Ndio nyimbo naitegemea inipe uongozi, miangalau timize japo chembe za njozi, ni push ndinga kali BMW Rolls Royce, niingie kwa Robi Wani pamba kali niwe tozi of course.
Hey! Whoa!
Nyimbo nimeiandika kitambo, Nyenzi Juma Nature natoa nyimbo ya mgambo, nasikia haiwezi kupigwa klabu wala bar, itabaki tu kupigwa magetoni na kitaa. Ontafute kiki snare, changanya na gitaa, na itavuma sana kama nitamshirikisha star sometime.
Haina noma.
Whoa, whoa, whoa.
Hiyo biti ya kwanza umekili vizuri mazee.
Hatari, unajua kalipasuka pa.
Star ZEAL, unaambia nini mashabiki wako?
Yeah. Nawapenda sana, alafu wanipokee, yani wanipokee kwa sababu mimi naanza, mimi bado msanii mchanga kabisa Tanga. Na wenzangu tayari wameshanitangulia na natamani kuwa kama wao sasa hivi. Tunawaona watu wengi sana wamefika. Ni sasa hivi Tanga inaenda, tukiangalia kwenye soka, ngumi na mziki ndo kama hivi nao unaenda pia. Nawapenda sana, waendelee kunisupport niweze kutoka hatua hii ambayo nipo, niweze kufika mbali, niwakilishe Tanga, Tanzania pamoja na Afrika.
Brother, umekuwa maarufu hafla.
Yeah.
Kabla hujaondoka naomba picha moja please.
Nilijua tu. Yaani hizo issue nilizijua.
Nitapiga.
Management iko wapi na tuisikie kwa mawili matatu.
Na kikubwa pia sio picha. Na cameraman kamkubali.
Manager iko wapi? Manager iko fresh bana.
Yep.
Tumsikie. Karibu sana hapo.
Shukrani sana.
Okay. Inakuwaje?
Safi.
Ndio unajulikana kwa jina gani vile?
Nelson Tunguja.
Mtunguja. Bwana Mtunguja, dogo tumemuelewa kile ambacho amekifanya, sawa eh?
Ndio.
Na shabaha yenu ni nini kwenye management yenu?
Ya kwetu malengo yetu makubwa kwanza ni kumfikisha pale ambapo tunapohitaji.
Ndio.
Avuke mipaka, ajulikane Tanga na Tanzania kwa ujumla. Vile vile tutoke nje ya mipaka ya Tanzania kwenda mbele zaidi.
Ili mtu aingie kwenye management yako, vigezo vipi ambavyo mnavitizama?
Cha kwanza ni kipaji. Kwanza awe na kipaji, alafu pili aweze kujituma zaidi. Na jingine awe na mawazo mbadala. Asiwe mtu ambaye kufikiriwa, iwe anafikiri mwenyewe zaidi.
Je, mtaendelea kupiga kopo katika jiji la Tanga, ni studio za hapa hapa ama mnataka pia kuangalia studio nyingine?
Ngoma zipo nje ya hapa. Kwa hiyo tumejiandaa vizuri, tunaanza na Tanga, alafu tunafuata studio nyingine mbalimbali.
Okay. Kuna vijana sasa hivi wana hamu nao na kiu kubwa ya kuweza kupata management ambayo kama hii imetulia, inatoa support kubwa. Unawashauri nini?
Kwanza watulize akili zao, alafu waamini kile ambacho wanafanya.
Okay.
Wasifanye mziki kama starehe. Waingie katika mziki ni kazi yao na wajiamini kile ambacho wanafanya. Kwa hiyo wasiwe watu ambao wanafikiria kufanya tu mziki for fun, wafanye mziki real kabisa. Kwa hicho ndio cha msingi ambacho nawashauri wakae hivyo. Ili waweze kupata management lazima kwanza waweze kujituma vizuri na kazi zao.
Mara nyingi kumekuwa na ile okay, ngoja tukusimamie Star ZEAL kwa sababu Star ZEAL naona ngoja nitafute management nisimamie, kwamba kutokana na yeye ana uwezo lakini anaona kabisa vitu haviendi, na imekuwa ni ile management ya mdomo mtupu. Je, kuna makubaliano ya maandishi ama ni kiushikaji twenzetu?
Tukifanya kiushikaji hatuwezi kufika mbali.
Okay.
Kwa hiyo tumetengeneza mkataba wa kwake na wa kwetu ili kuweza kufanya kazi kwa makubaliano mazuri zaidi.
Okay.
Yeah.
Bana, mimi nakushukuru sana bana.
Asante sana.
Hapa ni nyumbani kwenu. Anytime kuna issue nyingine yoyote ambayo inahusu management yenu, mnataka kurelease ngoma mpya, mna msanii mpya mnataka kumtambulisha bwana Star ZEAL ana kitu chochote, tunabadilishana pia contract kwa ajili ya kuangalia namna gani ya kupushi hizi ngoma za Tanga ni.
Bwana, mimi nashukuru sana, nawashukuru sana Wanatanga kwa ujumla na Tanzania kwa ujumla. Na nashukuru pia Breeze FM kwa support yenu na tutaendelea kuwa pamoja zaidi.
Haina noma.
Karibu.
Asante.
Bwana Ali Sheria Madevdev.
Naam, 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 naam.
Genius.
Wenyewe majengo anaita Dumela Shpaza ile.
Aya.
Unamalizia kusemaje Ali?
Ya, mimi ninachopenda kuongea, naongea na Tanga kwa ujumla. Tusupport cha kwetu. Amini kwamba ninachokiamini kwa sasa hivi kwenye tasnia ya music Tanzania,
Aha.
hatuna msanii mpya ambaye tunajivunia hili ni zao la Tanga, kwa kuzingatia kwamba wasanii wote ambao wametokea Tanga sasa hivi hawawakilishi Tanga.
Okay.
Yo, kwa hiyo tusapotiane wenyewe kwa wenyewe ili tuweze kufika mbali. Ipokeeni nyimbo ifike. Mimi naamini kabisa katika fikra zangu, ukitaka kutengeneza naniliu ziwa unaanza kwanza na ndoo. Na maanisha kwamba ndoo unaijaza maji, ikijaa ile ndoo maji yatakayomwagika ndio yatatengeneza ziwa. Hata siku moja maji yakiwa yamekauka basi kwenye ndoo yatabaki. Kwa hiyo ndio maana tumeanza kufanya nyumbani kwanza.
Okay. Bana, sisi tunakushukuruni sana bana.
Asante.
Bana, asante kwa wale wote ambao wameisikiliza interview ya Star ZEAL na management yake, lakini endelea kuisikiliza Breeze FM, cheza na Breeze.
Yep.
Mimi naitwa Yoram, nipo na Ali Kashmiri, Tabu Mula, mama la Kipakistani, mpaka time ya 7 kamili za mchana. Mapishi yanakuja Kwa wale ambao wanatamani sana kusikia maanjumati madude gani ambayo yanatengenezwa.
Makul.
Lakini moja ya kitu ambacho sifa kubwa ameniambia STAR ZEAL, ikitokea amebamiza show moja katika mkoa wa Tanga ni kubwa. Sehemu pekee ambayo ataenda kupumzika na kuangalia bahari ya Hindi the way upepo
Ehe.
Wapi?
unavyokwenda ni
Wapi?
Waha.
Mount Usambara, bonge moja la hoteli.
Yes.
Asante bana.
Hatari.
Kama ulijua vile.
Kama wamejua yani. Wamejua ni. Wanajua. Yesu leo lazima nipige picha.